Upya oye! The new dawn. Mabadiliko ni sasa. Upya upya. Upya upya.
Upya upya.
Sauti ya wanyonge,
Ah, upya upya.
mbele sote tusonge.
Ah, upya upya.
Sauti ya wanyonge,
Ah, upya upya.
mbele sote tusonge. Wako wapi wafugaji?
Na wavuvi wa asili,
Kwa pamoja twahitaji.
upya chama cha wakweli.
Wako wapi wafugaji?
Na wavuvi wa asili,
Kwa pamoja twahitaji.
upya chama cha wakweli. Ndo kucha kumekucha, upe naleta mambo mapya. Emu zinduka, amka, upe na kila kitu kipya. Ndo kucha kumekucha, upe naleta mambo mapya. Emu zinduka, amka, upe na kila kitu kipya. Upya upya upya.
Leo sitowatangazia kuhusu chama kipya, watendaji na wenye nia, jina lake ni Upya. Leo sitowatangazia kuhusu chama kipya, watendaji na wenye nia, mwelekeo ni mpya.
Ah, upya upya.
Sauti ya wanyonge,
Ah, upya upya.
mbele sote tusonge.
Ah, upya upya.
Sauti ya wanyonge,
Ah, upya upya.
mbele sote tusonge. Upya upya, chama chetu upya, upya upya, sisi sote upya, upya upya, chama chetu upya, upya upya, sisi sote upya.
Upya upya. Upya. Ah, upya upya.
Sauti ya wanyonge,
Ah, upya upya.
mbele sote tusonge.
Vijana hoye! Upya hoye! Tononoka hoye! Kwa majina naitwa Suleiman Hassan, mimi ni mgombea wa kiti ya Tononoka MCA 2022, na leo ni siku kubwa kwa watu wa Tononoka, maana nimeleta makaratasi zangu zote hapa na nimekuwa cleared. So I will going to appear in the ballot paper inshallah come 9 August. Na kitu ambaye tunataka tulete ni kwamba tunataka tulete mabadiliko, mageuzi ndani ya Mombasa. Kwa miaka 10 sasa hakuna mabadiliko ambayo imeleta manufaa kwa watu wa Tononoka. Watu wa Tononoka wanataka uongozi bora, wanataka barabara ijengewe vizuri, wanataka mahospitali na bazari zote zilipwe. Kwa sababu sasa tumeona watu wengi tumewapeleka, baada ya miaka 5 tena wanakuja. Tunawachagua wanapotea, tena wanakuja. Kwa sababu tunasema uongozi ni hapo chini. Leo president hawezi jua ile shida iko Tononoka, ni MCA ndio ana raise hizo shida kwa county government ama kwa governor. Ndio maana tunasema mabadiliko ni lazima, na mabadiliko ni sasa. Inshallah 9th August, naomba watu wa Tononoka mulete mageuzi. Mnaleta mageuzi nini? Mnaleta kura yenu hapo. Kwa sababu safari hii hatutaki watu walale nyumbani na kura zao. Watu wabaya wakipiga ndo wanapitisha. So ni watu wazuri wakuja kwa ballot wapitisha. Hatutaki maneno, tunataka vitendo. Kura ni vitendo. Na mimi agenda yangu ya kwanza kwa watu wa Tononoka ni empowerment. Nataka ni empower youth and women, and those are the vulnerable katika society. We want to use our resources like the Indian Ocean we have here, just sleeping. We are doing nothing with it. We need to have fishing gears for the youth. Tuwapatie boats waende ndani, tuwapatie fish landing, tufanye kazi. Kwa sababu wamama na vijana wamekuwa wamesahulika katika hii society. Inshallah tukipita after 3 months tunaleta mageuzi. Na nasema hakuna mama ambaye kijana yake atafukuzwa kwa sababu ya bazari. Hizo mimi nataka nifanye bidii. Second option nifanye katika education mabadiliko kubwa Mombasa inshallah come 9 August. Asanteni sana kwa wale wote wamekuja hapa na wamenipatia support leo tukafanya clearance. Asanteni sana. Upya tosha.
Upya oye! The new dawn.
Kwa majina naitwa Cornelius Mutune, mgombeaji kiti cha useneta hapa Mombasa. Siku ya leo nimeleta mwenzangu ambao ni MCA Tononoka, Bwana Suleiman Hassan, ambaye anagombania na kiti cha Upya. Hassan ni mtu ambaye ataleta maendeleo kwa watu wa Tononoka. Ni mtu ambaye ako na vision ya kuleta watu pamoja, kufanya kazi na seneta wake na governor ili kuhakikisha watu wa Tononoka hawatadhulumiwa tena na maisha yao yatabadilika kwa uzuri. Ni kijana ambaye amesoma, ako na tajriba ya kufanya kazi na ambao ni mkakamavu kwa kazi yote na anapenda watu na kuunganisha watu pamoja.